Big vibe again, na itoshe kusema kwamba Zuchu binti Zuhura kwamba hana chake kwa Diamond Platnumz, yani mambo yamekuwa ndivyo sivyo, yani kiuhalisia kabisa kwamba Zuchu alikuwa na malengo makubwa sana na Diamond na pengine hata kuweza kuolewa naye, lakini mambo sasa kidogo yamekuwa kama vile ambavyo nafikiri kila mmoja alikuwa hatarajii kama itaweza kuwa hivyo, kwa sababu naweza nikasema kwamba ile birthday, kuanzia birthday ya Diamond, lakini pia na hata birthday ya mtoto wa Diamond ambaye ni Nasib Junior, yani kwa Tanasha Donna, kidogo ni kama ameweza kuharibu mambo yote, yani kama ameweza kuharibu plan zote za Zuchu, basi itoshe kusema kwamba lani Zuchu kwa sasa hivi hana kitu kwa Diamond, yani kama mapenzi na zile hisia ambazo aliweza kuwekeza kwa muda mrefu, itoshe kusema kwamba yani ni muda na wakati ambao nafikiri kila mmoja inabidi aweze kumove on. Na bila shaka kabisa kile ambacho kinazidi kutafuna kabisa kwamba hisia za binti Zuhura ni kuhusu Mama Dangote, Mama D, Simba la Masimba Dangote, yani ndo kwanza anazidi kusupport na kuzidi kumpa muda mwingi sana airtime, yani binti Tanasha Donna baada ya kuweza kuwasili Tanzania, yani TZ 255 na kuweza kutoka 254001, mambo yamekuwa ndivyo sivyo, yani Mama Dangote muda wote unaambiwa, yani sio kwenye kupika, yani sio katika zile hangout za hapa na pale, basi muda wote yupo na mkwewe, yani Tanasha Donna. Yani ukisikia penzi paja kwa wakwe wenza, basi ni kati ya Tanasha Donna na Mama Dangote. Yani kabla tu ile siku aliweza kupewa zawadi Mama Dangote, yani itoshe kusema na itoshe kujulikana kabisa kwamba Zuchu kwa sasa hivi hana chake. Yani kama ilikuwa ni moja ya zile hisia na mapenzi ya Kizaramo kutoka Bagamoyo, basi hatimaye kwa sasa hivi ni kama yameweza kuisha. Yani kama ni moto, basi kwa sasa hivi umeweza kuzimwa na maji mengi na maji mazito ya Tanasha Donna, na kila mmoja amekuwa na kigugumizi kikubwa sana kwamba Zuchu itakuwaje? Je, ataweza kuvumilia au pia hataweza kuvumilia? Kwa sababu kwa upande fulani hivi, yani Tanasha Donna ni moja ya wasichana ambao wameweza kutoka nao Diamond, lakini pia uvumilivu anao kabisa kutokana kwamba tayari ameshaweza ku experience kuweza kuishi na Diamond, kwa hiyo anamjua vilivyo kuliko hata Zuchu. Sasa kama Zuchu ataweza kuvumilia, basi huenda jambo hili likawa sio zito sana kwa upande wake, lakini kama ataweza kuvumilia, basi jambo litakuwa ni gumu sana, kutokana kabisa nazidi kufahamu kwamba Diamond siku zote ni mzee wa kupasha viporo, hakuna asiyelijua na wala hakuna asiyelifahamu. Na binafsi kabisa nahisi Zuchu kabisa katika uhalisia anafahamu kwamba Diamond kabisa katika sekta na katika upande wa wanawake, yani sio jambo la kuweza kumuulizia, ni kwamba ni mzee wa totos. Kwa hiyo katika swala zima la kupasha kiporo kwa Tanasha Donna ni jambo nafikiri kila mmoja analifahamu kwamba halina maswali na wala halina majibu, yani linafahamika na linajulikana. E bwana, hii ni Hatuboy Media, noma.